Kwa ujumla tu.
Kweli, unajua binadamu ni sijui ni kiumbe tata sana kwa sababu ana roho, ana nafsi, ana mwili. Roho ni makao makuu ya kitu chochote ambacho unakiamini, chochote unachokiamini, iwe fedha, iwe nini, kinakaa rohoni. Lakini mwili umeumbwa na seli, tishu, ogani na mifumo. Vimewekwa pamoja vikamtengeneza binadamu. Na nafsi ina utashi, hisia na akili, vitu vitatu viko pamoja kutengeneza nafsi. Sasa kila eneo lina chakula. Roho inalishwa imani, nafsi inalishwa maarifa, na mwili unatunzwa na lishe. Kwa mtu yoyote anapo misconnect hivyo vitu vitatu, anaweza kugeuka mnyama ndani ya mwili wa binadamu. Yaani ili uwe sawa lazima uwe na kitu tunaita self connection, umejiconnect vizuri. Kama simu unavyoiona tu, ikikosea kitu kidogo inabaki hardware, software ikiharibika haina maana. Lakini bado itaonekana kama simu kwa kuitazama, lakini haiwezi kutumika kama simu tena. Ila unapoitazama, na binadamu ni hivyo hivyo. Unaona mtu anatembea, anaishi, anaongea, lakini ashaharibika tayari. Ni mnyama, sio mtu. Ndio maana unashangaa anabaka, anafanya vitu kwa akili ya kawaida huwezi amini niki. Lakini huyo tayari alishahama kwenye ubinadamu na ni process inaanza kidogo kidogo. Ndio maana tunasema nafsi na roho vikizidiwa, mwili ndio unatolewa kafara. Ndio hatua ya mwisho kabisa. Unaanza kutengeneza magonjwa, kufanya nini, kufanya nini, mwisho kufa. Hapo ujue shida imeanza taratibu, imejaa kwenye nafsi, ikajaa rohoni, ndio ikahamia kwenye mwili. Mwili ni final touch. Kwa hiyo mara nyingi vitu vinaanza taratibu mdogo mdogo. Kwa mtu anaweza kufikia vitu kama hivyo tayari alishahama kwenye kawaida. Sema bahati mbaya ni kwamba jamii yetu hatuna uwezo wa jicho la tatu. Hatuoni kabisa, yani ni wachache mno. Hakuna mtu anapata magonjwa ya afya ya akili bila kuonyesha mapema. Lakini mpaka mtu achanganyikiwe ndio watu wajue, ah, kumbe anaumwa. Alishaanza muda mrefu. Na wengi wao wameingia hadi kwenye mahusiano na vichaa pasipo kujua.
Oh yeah.
Mtu ni mgonjwa kabisa lakini haoni. Anaingia anaanza kupigwa, anaanza kunyanyaswa, analalamika. Kumbe huyu mtu alikuwa ana shida tayari, utakiwa gundue kulingana na matendo na vitu anavyofanya, anavyoongea, anavyotembea. Unajua kwa mfano mtu anavyokula ndivyo anavyotembea. Ndivyo anavyofanya kazi. Ukita mtu anakula taratibu, mwili wa mtu yeyote mwenye mwili mkubwa anakula taratibu. Chakula kinaingia kinakuwa digested vizuri. Sisi wadogo wadogo hao wembamba ni chap chap. Naona? Ni kawaida, yani
Nimependa hiyo.
Tofauti kwa hiyo.
very simple, ni chap chap. Unakuta hata zile digestive system zetu ni very faster. Kwa hiyo mtu anavyokula ndivyo anavyotembea, ndivyo anavyofanya kazi.